Kayoko hapo alipofikia ni patamu zaidi, akazie hapo hapo.
Sana. Asiongeze wala asipunguze.
Akiona mtu anadondoka vibaya sasa.
Apige na teke. Yani akazia hapo hapo.
Naam.
Yani Kayoko kitu ambacho anatakiwa aelewe, ambacho mimi nafikiria aongezee, asipulize kipenga kama mtu hajavunjwa mguu.
Yeah.
Ahakikishe kavunjwa mguu au nyonga ndio iwe penati sana.
Ndio hiyo penalty. Jana amenifurahisha sana. Mpaka mtu angepigwa ngumi ndio angepuliza penalty.
Kumbe ukuona kuna shabiki alipigwa kule ngumi, Kayoko akapuliza huko offside.
Tashwishi.
Tashwishi kweli kweli.
Naam. Yani kwa bahati mbaya au nzuri, sisi kama wachambuzi wa mchongo wamegoma tusicheze. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuchambua tashwishi sasa za PS. Ukiachana na mpira kama mpira, lakini pia kuna techniques ambazo unatakiwa uzitumie kwenye kuplay nani hizi games za nani PS. Kwa hiyo bwana, sisi hatutocheza lakini ni wabaya sana. Naam.
Okay. Mzee, nyinyi hamtocheza ni wabaya sana. Mbona kama mmejipakulia minyama hata hatujawahi kuona unyama wenu pia katika PlayStation?
Yeah. Ndio maana huwezi kumkuta Pep Guardiola uwanjani. Ushawahi kumuona anacheza?
Hapana.
Unamuona tu kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo sisi ni kina Pep wachambuzi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwenye hii PlayStation League sisi tutachambua vilivyo. Yaani tutaangalia tashwishi ziko wapi, tutaangalia exact zinakaa maeneo gani, tutaangalia ubora na udhaifu wa ligi.
Yeah. Yes. Naam.
Najua kwenye hii PlayStation League tutamuona Maguire.
Lazima atakuwepo.
Tutaona sasa Maguire kwenye PlayStation League ni bora kuliko ile wa Uingereza au ni wote ni wale wale.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hii ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa. Watu wengi wamekuwa excited kwenye hili swala la PlayStation League kwa sababu kila mtu ana PlayStation anacheza tu ghetto peke yake nini inakuwa bold fulani. Kuwepo kwa ligi, unahisi kuna inspiration yoyote kubwa ya watu kucheza game itakuwepo?
Sana, kubwa sana, hasa sisi watu wa PS. Unajua kuna watu furaha yetu ni kumfunga mtu. Sasa kwa mfano mimi nishawahi kucheza wilaya ya Ubungo, nilikosa mtu wa kunishinda. Nilipata mmoja, nilikuwa na kadi 6 nyekundu, alitoa draw. Kwa maana hiyo kama sasa hivi mabingwa wote wa PS Tanzania wanakutana hapa kucheza PS, inaleta motisha fulani hivi, unyama. Unajua tumezoea kuona Mambele, nilikuwa nafuatilia kila mwaka Mambele wana games, wanashindana ma PS, wataalamu wote, ni kama ilivyo UEFA. Kwa hiyo Tanzania kama tumepata hii kampuni ambayo mpaka inatuletea kucheza PS, ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia niwaambie tu watu ambao kuna wengine wanabinya sana padi mpaka zinabondeka. Sasa hapa tunawapa red card. Yeah.
Yaani unatolewa nje mchezo.
Sasa utatuumizia kwa sababu wewe rafu yako ni wengine wanangoa hadi ile wanaita nini log ile.
Login.
Anaingoa kabisa kwa sababu anashambuliwa sana. Kwa hiyo hapa sisi marefali watakuwepo, wanadili na unavobonyeza PS.
Kwa utakuwa unaangalia kabisa.
Tunaangalia vibaya mno. Yaani tuko very serious na Watanzania, kama popote ulipo unajijua, unajua kugusa PS vizuri. Na niwaambie tu kama ulikuwa unacheza PS4, PS3, tushatoka huko. Hapa tunataka mtu wa PS5 alafu FC 25.
Okay.
Karibuni sana. Ni moto. Yeah.
Bwana, kumbe kuna malalamiko watu wanang'oa mpaka vifaa.
Kwenye PS4 hao wanaocheza PS5. Sisi mimi kiukweli niseme ilikuwa mwezi ulioisha nilikuwa nimeenda kushiriki mashindano ya PS. Ilikuwa ni Uganda. Uganda wamefikia level ya kucheza PS10. Umeona? Kwa hiyo kule nilitolewa hatua ya nusu finali. Kwa hiyo nitamfunza PS10 inachezwaje, japo ili tukiwa tunachambua PS5 tunaiangalia katika namna ya PS10 ili uweze kuona. Na ninajua itakuwa ina VAR.
Yeah.
Sawa?
Sana.
Iziweza kukatwa ndani ya 18 afu unalilia penalty zitaamuliwa na VAR, au za mpira kupigwa unaenda kuudaka unaulisha ndani unatoa assist zitaamuliwa na VAR.
Sana. Naam. Ya, na kweli.
Yeah.
Na mimi nilikuwa nahisi kwamba mtu asiwaze. Unajua kuna watu wanachezea Madrid tu. Sio, umeelewa? Kwa sababu ni kitonga. Ukimwona Mbappe katangulia unabonyeza triangle. Si unajua zile? Mpira unamfuata alipo, unapiga yellow 2 na tia ndani, kibox goli. Si unanielewa? Sasa sisi tutaruhusu mtu achukue Madrid na huyu Madrid wabadilishe jezi. Sisi tunataka mshindi.
Afu kuna vitu hawajaelewa.
Yani
Kuna zile timu zilizocheza jana na zenyewe zinaweza zikawemo kwenye PS.
Sasa zile sasa zile Kamara atajifunga tena.
Ila mvua haimo kwenye PS.
Kamara yumo kwenye PS?
Sasa hata anatoa assist za mkono. Huyo hayupo.
Kijiri na
Na ref Kijiri, Kijiri atafunga kwenye PS, anajifunga yule baba.
Kijiri.
Alifunga ya hivi. Sasa atakuwa anafunga na ya hivi kwenye PS.
Kayoko vipi yumo?
Yumo ndo mwamuzi bora ambaye atakuwemo kwenye PS. Hawezi kukosekana Kayoko. Yaani kuna Kayoko, kuna yule dada anaitwa
Kayoko lazima awepo. Bila Arajiga usimsahau yupo.
Arajiga yupo, na yule dada anaitwa nani?
Yeah.
Nani?
Nani?
Nimemsahau yule mwamuzi wa kike.
Okay, unapenda waamuzi wa kike?
Afuate hao waandishi wa habari na wa michezo na hawamjui.
Na
Au umeona kucheza uwanjani? Tatu, ya tatu. Kwenye anaitwa tatu.
anaitwa tatu?
Sasa kwenye hii PS10 ambayo inaenda kuanzishwa, yule atakuwa 4, sio 3.
4. Safi.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni
Yeah.
Na kuna katika hiyo PlayStation ambayo uliona wewe sasa Uganda, maana iko wewe ndio umeiona peke yako dunia nzima.
bulbul. Yeah. Yeah.
Unaweza kufanya substitution ya referee, Kayoko akatoka akaingia Arajiga.
Yeah, inawezekana. Kuna button moja imeongezwa pale inaitwa trapeza.
Hadi
Ile ndio inafanya sabu.
ya sawa sawa.
Kwenye ile PS10 inaitwa trapeza.
Pembeni mwa triangle.
Sasa kwenye ile PS10 hata kama unaona kocha hafanyi vizuri, unaweza ukamfanyia sabu akatoka kwenye PS10.
Akatoka.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye hii PlayStation League ambayo imeanzishwa kwa hapa Tanzania inaenda kuwa kubwa.
Yeah.
Wata update kutoka PS5 mpaka PS20.
No.
Uganda ndio tuwazidi kila kitu. Wasije kufika PS10 wakajiona wao wamefika mbali.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo yako hayana tashwishi, yako exactly.
Sana.
Naam.
Na niongezee tu watu wasiwe na wasiwasi.
Yeah.
Ushindi ni wewe tu. Ukichukua timu chakula cha Wachina.
Hapo amechoma nyoka. Mfupa wa nyoka unaujua?
Ni hao.
Shihwao.
Umeona sasa upepo wao tu nimeanza kuwa Mchina.
Nyoka.
Ya, ndo uzuri wa hapa tulipochagua eneo.
Yaani kama ungekuwa unacheza unashiba.
Ukiwa na njaa upepo wa Wachina unaingia, unashiba, unaanza kuongea ni hao, unagonga X goal. Umeona bana?
Kumbe na chafi anapigaga.
Ya, umeona? Cha kuongezea ni kwamba hii game itakuwa ya furaha sana.
Ndio. Sana.
Ukichagua timu ambayo unaona wachezaji wake hawaendi sana, tutafungua mlango nyuma ya skrini, unaingia wewe.
No. Ukacheze.
Ukakimbia wewe sasa
Na ukiona labda timu unayoichezesha inafungwa kila mara, tunakupa nafasi ya kuichukua hata pamba uiweke ka draw.
uwe coach. Yeah, of course. Kwa hiyo tuna utofauti mkubwa, tutaweka mlango nyuma ya skrini, ukiona refa anazingua
Yeah. Unaingia wewe.
unaingia unampiga kwenzi. Unaona
Ukiona una uwezo wa kusema unamchukua Ahmed Ally kama timu yako imefungwa akakusemee.
anakuja kusema
Kwa hiyo nafasi zipo nyingi na tumeambiwa ile TV na nafasi hata ya Ally Kamwe kuingia.
ya kabisa.
Sio tu Ally Kamwe na miwani yake.
Ya.
Kwa hiyo ni jambo kubwa.
Sawa.